Almuslimuna ibadallah, tunapoyasema haya yamkini asiyeelewa akafasiri kuwa hii ni chuki. Akifasiri hivyo ni sahihi, kwa sababu tunatakiwa tuichukie batil, na huu ni msingi katika misingi ya dini. Lakini tunayasema haya kwa kuwa ndiyo mafundisho ya kitabu cha Allah Azza wa Jal na ndiyo maelekezo ya sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na kwa hakika miongoni mwa yale ambayo Muislamu unatakiwa uyatambue, utambue imani yako kwa Isa mwana wa Maryam. Nini unatakiwa uamini? La kwanza, nu'minu bi annahu abdullahi wa rasuluhu, tunaamini kwamba Isa mwana wa Maryam ni mja wa Allah na ni mtume wa Allah. Mal masihu ibn Maryam illa rasul, hakuwa Masihi mwana wa Maryam isipokuwa mtume tu, kama walivyo mitume wengine wote walikuwa ni ibadullah na wote walikuwa ni rusulullah. Fakadhalika Isa ibn Maryam innahu abdullahi wa rasuluhu wa laysa illa, yeye hakuwa isipokuwa mja wa Allah na mtume wa Allah. Jambo la pili, tunaamini kwamba Isa mwana wa Maryam ni mtume wa Allah azza wa jalla aliyeteremshiwa Injili, akayasadikisha aliyopewa Nabiyullah Musa kwenye Taurat, akatoa bishara juu ya ujio wa mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-Taurah wa mubashiran birasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Suratu Saf. Allah anatueleza haya, tunatakiwa tuyaamini hivi yalivyo katika Suratu Saf. Wa idh qala Isa ibn Maryam, kumbuka, simulia e Muhammad pale aliposema Isa mwana wa Maryam, inni rasulullahi ilaykum, anawaambia Banu Israil, mimi ni mtume wa Allah kwenu nyinyi, musaddiqan lima baina yadayya min at-taurati, nimekuja kukisadikisha kitabu kilichonitangulia cha Taurat alichopewa Nabiyullahi Musa, wa mubashiran birasulin, lakini nimewaletea bishara ya mtume yati min ba'di, atakayekuja baada yangu, ismuhu Ahmad, jina lake ni Ahmad. Jambo la tatu kwa haraka haraka, nu'minu anna alyahuda ma qataluhu wa ma salabuhu, tunaamini kwamba Mayahudi au Manasara wanaodai kuwa walimuua wakamsulubu, tunaamini hawajamuua wala hawajamsulubu, kwa maneno ya Allah azza wa jalla, wa qawlihim inna qatalna almasiha Isa ibn Maryam rasul Allah wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum wa innal ladhina ikhtalafu fihi la fi shakkin minhu ma lahum bihi min ilmin illa ittiba'a adh-dhann wama qataluhu yaqina bal rafa'ahu Allahu ilayhi wa kana Allahu azizan hakima. Wanasema wasemaji, inna qatalna almasiha Isa ibn Maryam rasul Allah, sisi ndio tuliomuua Masihi Isa mwana wa Maryam mtume wa Allah. Allah anasema wama qataluhu, hawajamuua, wama salabuhu, pia hawajamsulubu, walakin shubbiha lahum, lakini walifananishiwa mtu mwingine akawa anaonekana kama anavyoonekana Isa, wanafanana moja kwa moja, wakamchukua huyo wakamuua wakamsulubu. Haya anaeleza Allah azza wa jalla ndani ya Qur'an, hawajamuua hawajamsulubu, lakini walifananishiwa. Kisha mbele Allah akasema kilichotokea ni kipi kwa Isa mwana wa Maryam? Bal rafa'ahu Allahu ilayhi, bali Allah alimuinua akiwa hai kwa kumpitishia usingizi. Wa kana Allahu azizan. Jambo la nne na la mwisho katika yale tunayoyaamini kuhusiana na Isa mwana wa Maryam, annahu al'ana mawjudun wa hayyun fi as-samaa wa sayanzilu fi akhir az-zaman wa nuzuluhu alama min alamati as-saa. Yuko hai hivi sasa huko juu mbinguni, atateremka akhiru zaman, zama za mwisho, na kuteremka kwake ni alama miongoni mwa alama za kiyama. Lakini kwa masikitiko makubwa, Waislamu tumegharibiwa. Kuna yale yao yasiyokuwa yetu ya wazi katika dini yao, na sisi tunaiga kama vile hatuna mafundisho ya Allah, kama vile hatuna maelekezo ya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume kwa lugha fasaha kabisa Ametukataza tusijifananishe na Mayahudi na Manasara, na akatueleza man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, yoyote atakayejifananisha na watu basi naye ni miongoni mwao. Wa min suwari tashabbuhi fi hadha zaman, na miongoni mwa namna kubwa za kujifananisha na wao katika zama hizi, mushabahatuhum wa musharakatuhum fi a'yadihim wa tahniatihim bidhalik, kujifananisha nao, kushirikiana nao katika idi zao, na zaidi ya hapo ni kuwapa pongeza kwenye idi zao kwa mujibu wa imani zao na itikadi zao. Na hili ni jambo batil pamoja na kushamiri kwake. Mtume alayhi salatu wassalam alipoingia katika mji wa Madina, aliwakuta watu wa Madina wana siku mbili wanafurahia kama siku zaidi. Akawaambia Waislamu, qad abdalakumullahu bihima khairan minhuma yawma alfitri wa yawma aladha. Waislamu, Allah amekupeni siku mbadala za kusherehekea na kufurahia kuwa kwenu ni siku za Idi. Achaneni na hizi za wengine. Allah amewapa siku mbili za kufurahia, yauma alfitri wa yauma aladha, kwenye Eid alfitri na kwenye Eid aladha. Na miongoni mwa idi zao maarufu, siku mbili tatu zijazo watasherehekea idi hiyo, ni idi ya Christmas. Wanasherehekea nini? Kuzaliwa kwa Nabiyullahi Isa ibn Maryam alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wa atamu taslim. Lakini wanafurahia kuzaliwa huko, wa hum ya'taqiduna annahu ar-rabb au ibnu ar-rabb, wakiwa wanaamini na kuitakidi kwamba Isa mwana wa Maryam ima ni Mungu au ni mwana wa Mungu subhanahu wa ta'ala, amma yaquluna uluwan kabira. Mwenye sherehe ambaye ana itikadi kama hii anasherehekea suala hili, je, wewe Muislam ni wa kushirikiana naye kwa namna hii ama ile? Au je, wewe Muislam ni wa kumpongeza mtu anayeamini kwamba Isa mwana wa Maryam ndiye Allah au ni mtoto wa Allah? Maneno ambayo kiumbe yoyote mwenye akili salama anatakiwa akasirishwe na maneno haya. Soma ndani ya Qur'an habari tulizohabarishwa na Allah azza wa jalla kuhusiana na maneno haya machafu. Waqalu ittakhadha ar-rahmanu walada laqad ji'tum shay'an idda takadu as-samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ard wa takhirru al-jibalu hadda an da'u lirrahmani walada wama yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada in kullu man fi as-samawati wal-ard illa ati ar-rahmani 'abda.